Kuboresha miundombinu, swala ambalo limekuwa ni maombi ya wakazi kutoka maeneo hayo, na pia hili ni swala ambalo pia taifa limekuwa likitupia jicho kuona iwapo serikali itaweza kupiga hatua ya maendeleo kwa kuweza kuboresha miundombinu. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba mbunge wa Matuga katika kaunti ya Kwale, Kassim Tandaza, amewahimiza vijana kuzingatia masuala ya uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga nchini. Akizungumza baada ya kuhudhuria mjadala wa vijana kuhusu utumizi wa teknolojia ya kisasa kupitia mradi wa Imara unaofadhiliwa na shirika la Tulinde Future Yetu, Tandaza amesema kuwa uharibifu wa misitu unaochangiwa na ukataji wa miti kiholela umesababisha baadhi ya mto na chemichemi ya maji kukauka katika eneo hilo. Mbunge huyo sasa anawataka vijana kuwa mstari wa mbele ili kulinda vyanzo vya maji kupitia mafunzo ya wazee wa kaya katika mradi huo ambao unalenga kukuza vipaji vya wanafunzi kutoka shule mbalimbali.
Technology mumesema ni nzuri kwa sababu mna maji ya mfereji ambayo yatakuwa yamewekwa chlorine na nini, lakini yako hakuna. So technology iko lakini maji hakuna. Lakini tungekuwa tumehifadhi misitu yetu na mazingira, sote wengi wetu sisi tulikunywa maji ya mtoni, si ndio?
Na naomba in future, hii siwe mwanzo tu, Madam Kazi yuko hapa. We need to have yaitwaje, Imara project, eh? Kwale County chapter, so that we're able to involve, include every school in Kwale County so that we discover these talents.
Hivi vikao huwa tunajaribu kuangalia wazee wetu walikuwa wakitunza vipi mazingira hiyo miaka ya kitambo, walikuwa wakirespond vipi kwa disasters or the natural calamities. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo tunajaribu just a knowledge sharing platform. What do the young people know about environmental conservation?
Vijana, tuhifadhini miti. Ukikata mti mmoja, panda miti mitatu, kwa sababu miti hiyo hiyo ni dawa.